Tuko na PASSMILLION kuyazungumza mengi ya kimichezo. PASSMILLION, habari za leo?
Salama faya moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako. Jambo la faraja kwa sisi mashabiki wa michezo na hasa sisi wa Simba Sports.
Mm.
Juzi Jumamosi rafiki yetu Laxi ameruhusiwa kurudi nyumbani, kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri, na naendelea kumtakia afya njema na tele, arikave vizuri, aendeleze gurudumu letu la ubaya ubwela.
Mm. Kabisa. Kubwa zaidi wana Simba, sasa hivi kuna mijadala imeibuka kwenu, na hii ni kutokana na michezo ya kirafiki ambayo mmecheza miwili. Mchezo wa kwanza mmecheza mkaondoka na ushindi mabao 2-1. Mchezo wa pili hapo jana mmechezea kichapo mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Ni michezo ya kirafiki lakini ni michezo ya kwanza kwa meneja mpya. Tunamzungumzia Pantev. Kwako haya ya matokeo tukianza 2-1 na 4-1, ni matokeo aina gani na imekupa taswira gani kwa huyu meneja mpya?
Kwanza ni jambo la heri, jambo la faraja na la kuendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kama unavyojua jana ilikuwa ndo siku ya Jumapili. Kama kawaida yangu ndugu yenu mimi kwenye ibada huwaga siachagi.
Jambo la kwanza.
Kama kawaida jana tayari ilikuwa miaka 13 na miezi 5 na Jumapili moja. Na kwa nini naongelea hivyo?
Kwa nini unaongelea hivi?
Naongelea na masomo sana sana ile ya jana. Kwa mfano kama lile la kwanza ilikuwa Wafalme 2:5 14 mpaka 17, na hata ukija lile la pili Timotheo 2:2 8 mpaka 13, na tukamalizia ile ilikuwa Luka. Ukiangalia hata Luka ile 17 11 mpaka 19. Topic ilikuwa wale waliokuwa wakiponywa hasa malazi yale ya ukoma, wako walio kwa mfano kama ile Injili, wako walioponywa walikuwa wako 10, lakini walikuja kuleta shukrani ni mmoja, wengine 9 wote hawakuleta shukrani.
Mmoja tu.
Hata ukiongelea hapa kwenye wafalme na mfalme na jemedari Naamani, yaliyomtokea yale na nini, kipindi kile cha wacha Elisha, Elia ndo alikuja kumna.
Elia mwenyewe.
Sasa kwa nini nimeongelea hivi, narudia tena kuongelea hivi? Unajua tuko kwenye kutafuta mwalimu mpya na wanasimba, ukiangalia huyu
Pantev.
Pantev, yani matatu, Mr. Tattoo, ujio wake kwetu sisi ni jambo la shukrani, jambo la faraja, kwa sababu tulicheza mechi ile na wale jamaa Gaborone zote mbili, nyumbani na ugenini. Kwa kweli sisi wana Simba ilikuwa ngoma shughuli bini bukuli. Kwa hiyo narudisha kwake shukrani kwa nini anachokitaka kwa wana Simba. Hajabahatika kuiona Simba yetu yote, hasa usajili tuliofanya. Kwa hiyo anarudisha shukrani kwetu sisi wana Simba, usajili tuliofanya, tunakwenda kwenye hali ya wa Odoman. Kikosi nafikiri mwenyewe kachezesha wachezaji wote asilimia kubwa, aangalie aanze na nani arudi na nani, kana kwamba siku sasa akianza kutafuta ile kikosi chake na first 11 yake namba 1 hadi 11, kwamba asije kuonekana kwamba yuko tofauti na jinsi kikosi chake anavyokipanga.
First 11 yake.
Kwa mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi. Mechi ya kwanza 2-1, mechi ya pili tena ni 4-1.
4-1.
Na hii faraja nilopata mimi, ujue unapokuwa na panga jipya mwenyewe unaliamini panga lako safi, au kisu chako umekinoa vizuri, lazima utesti kwenye mipingo na vitu ambavyo kidogo vina uzito. Al Hilal Omdurman ni timu ambayo yenye quality hali ya juu. Kwa hiyo mimi kama mimi nilichofarijika hapa sana sana, kipimo ni sahihi, sio kipimo legezo. Kipimo ambao kana kwamba sisi wana Simba tunajua tumekwenda sehemu sahihi. Ujue tumetesti sehemu sahihi, tumetesti sehemu sahihi timu yetu na mwalimu wetu hana tena pa kujifichia, anajua kabisa kikosi alichokipanga. Na tarehe 19 nafikiri 20 19 tuna mechi moja tafu, mechi ya kwenda tukiwini hapo tunakwenda kwenye makundi.
19.
Ni jambo zuri, nimefarijika, nimefurahi sana sana sana, japo tumefungwa, lakini ndo football jinsi ilivyo.
Kufungwa kwa mchezo wa pili, mchezo wa kwanza alipata ushindi. Inaenda kumpa wigo mpana meneja Pantev kujua mapungufu ya kikosi na ubora, na ukitazama michezo na timu kubwa zaidi Al Hilal Omdurman.
Pantev kama Pantev, hii ni jambo faraja, na mwenyewe anaelewa kabisa mimi Simba Hawajanichukua kimasiala masiala. Target ya wanasimba ni kuwatoa sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani. Hakuna mwanasimba atakubali sasa hivi atoke kwenye makundi. Hakuna mwanasimba sasa hivi atalizika labda tutoke nusu fainali. Asilimia kubwa sana tunataka tuione fainali ya klabu bingwa. Hiyo ndio target yetu sana kubwa sana wanasimba, na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona kabisa tunakwenda fainali kwa sababu mwalimu tuliokuwa naye, japo wanasema kwamba hatosimama kwenye mstari ule, kwenye benchi atakaa kama kawaida.
Kwenye benchi. Atakaa.
Kukaa kwake kwenye benchi tayari shughuli ishakwisha. Kwa mimi sina wasiwasi wa aina yote. Kwa hiyo kama yeye naiona Simba yangu inaelekea sehemu sahihi, sehemu ya faraja. Unajua mchezo wa mpira, unajua bwana, uko hadharani. Sio kwamba labda ni kificho nini. Sisi kazi yetu mashabiki sana sana ni kushangilia, lakini inafika hatua wale kwenye pichi pale wanafanya nini? Kwa hiyo yeye kama yeye naona atakuwa tayari ameshaanza kukipata kitu sahihi cha kumpeleka sehemu sahihi, na sina uhakika, kuna moja nimesikia lakini sina uhakika nalo zaidi. Kuna mchezaji wake mmoja naye anampendekeza kama Mungu akijalia dirisha dogo naye anaweza akamfuata.
Ataingia.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, tunaona kabisa Bulgaria anataka Simba twende nchi ya ahadi. Kwa mimi kama mimi sina wasiwasi wa aina yote, na imani kabisa nampa 100% tu mwalimu tuliokuwa naye.
Meneja Pantev anakupa taswira gani kama shabiki wa Simba ukiona ndo kwanza anaenda kwenye mechi ya kirafiki, lakini anaanza na anaamua kuchukua timu ngumu, na ilikuwa ina uwezekano wa kuchukua timu ya kawaida na akaonekana amepata matokeo, lakini ameamua kuchukua timu Al Hilal na kupata mechi ya kirafiki ya kimataifa. Anakupa taswira gani? Ni meneja wa aina gani ambaye ameamua kujisacrifice kwa namna hii?
Ni meneja wa mafanikio na ni mwalimu mgumu, mwalimu mwenye kuelewa, na hili kwa kweli ni jambo la faraja. Hata mimi nafarijika sana. Tushatoka, yani anatutoa kule kwenye nidhamu ya uoga uoga, yani ucheze na timu labda kwa mfano ukicheza na timu dhaifu dhaifu ukiwafunga goli nyingi ndo upate pa kuongelea. Hapana, hiki ndio kipimo sahihi sana sana, kana kwamba unaona kama leo tangu jana watu wanabeza kwa nini tumefungwa, sasa watani wetu, ndivyo ilivyo. Lakini sisi tunajua kitu gani tunachokiandaa mbele ya safari, na mara nyingi unajua unapocheza na timu kama hii kuna kitu mnachokipata. Hata nyinyi mashabiki mnakuwa mna confidence ya kujielewa, kuiamini timu yenu, kujua mapungufu yenu yako wapi. Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri. Mimi nampongeza kwamba ameonyesha zaidi kwamba sio mwalimu mwoga mwoga. Kwa mfano kama juzi tulishapata 2-1, angekuwa mwalimu mwingine angeenda kuitafuta hata Dondola FC, lakini akaona hapana, ngoja nichukue timu ambayo yenye kueleweka na inacheza mashindano ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana, nimefarijika sana, nimefurahi sana. Japo kipigo ndio moja hapo wa football, lakini unaangalia umepigwa kwa staili gani. Hatujapunguziwa chochote, ni mazoezi toshelezi, mazoezi ambayo sisi tunahitaji sasa wana Simba, mazoezi kama haya. Kwa mfano kama mimi mzee wa PASSMILLION nimefarijika sana, nimefarijika mno, nimefarijika sana. Japo sikupata nafasi ya kwenda kuangalia pale Gymkhana, ni jambo la heri, ni jambo la faraja. Jambo zuri sana kwa wana Simba tulilolipata hili hapa.
Umekuwa ukizungumza maboresho ambayo unatamani kuyaona ndani ya kikosi chenu cha Simba kwa kiasi kikubwa. Hebu Dimitar Pantev huyu hapa, unatamani aboreshe sehemu gani hasa ambayo unajua kama akiboresha hapa Simba ya moto, Simba ile ya mlikuwa mnaita mambo ya mapasi, pira nini lile, biriani linarejea kwenye kikosi chenu cha Simba?
Biriani. Kwa mfano kama mimi nikimwangalia huyu mwalimu tuliokuwa nayo, nafasi ya pale mbele, pale mbele tunakosa sana magoli. Yaani Afrika Mashariki na Kati nafikiri na Afrika kwa ujumla, Simba ndio timu pekee tunatengeneza nafasi nyingi kuliko timu ya aina yote, lakini tunakosa kuzitumia. Sasa pale nategemea afanye anoe lile panga lake kisawasawa. Basi tukipata nafasi tano, basi at least mbili tumekosa kosa sana, tatu ziwe kunyavu, yani watu baokote benyewe kunyavu. Hii ndio mimi ndio hapo sana sana namuomba, lakini nikiangalia kati tayari tuna kina Kante pale Alassane, lakini ni vitu ambavyo tayari vishakaa vizuri. Ukiangalia nyuma tayari tuna IGP, tuna OCD, shavu la kulia liko vizuri, shavu la kushoto liko vizuri, golini makipa wote wako vizuri, na nilipopata taarifa nimesikia yuko Bulgaria naye anakuja akiwa kama kocha wa magolikipa. Kwa hiyo ni vitu muhimu, lakini nikiangalia nyuma kati panalizisha, isipokuwa ile safu ya mbele kana kwamba ile ushambuliaji ile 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 naye imezidi, yani tupunguze, tunataka muda wote ukinyanyuka umeshangilia.
Ya ushambuliaji.
Na naona muda mrefu sana Simba Sports ile ilikuwa kona goli, tunaanza kushangilia kona goli, naona ishaanza kurudi. Kwa hiyo tunapataga kona nyingi sana zinakuwa zina mafanikio, lakini sasa hivi naona kabisa kona zina mafanikio. Tunapataga faulo nje kidogo ya mwezi mchanga ule, nyingi zinakuwa zina mafanikio, lakini naona sasa hivi zina mafanikio. Kwa hiyo mimi kama mimi pale mbele pale hatarishi wachezaji wenye quality ambayo kana kwamba ya kutupa matokeo sisi wana Simba, tuendelee kuburudika, tuendelee kufarijika, tuendelee kuendelea kuisupport timu yetu.
Aina ya mpira ambao Simba ama mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanauchukia, nilikuwa nikikaa nao wakizungumza na tukiutazama pia, ni back pass. Lakini taarifa ambayo ipo, alizungumza pia afisa habari wenu Ahmed Ally kwamba manager Pantev kwake ni no back pass, hataki kabisa kusikia mambo ya back pass. Tuzungumzie hilo pira back pass kwanza ambao lilikuwepo Simba na huu utaratibu mpya ambao amekuja nao manager Pantev, unaupokeaje kwanza?
Ni jambo zuri, na mimi kwanza sio muumini wa pasi za nyuma. Pasi za nyuma mimi nitapendelezewa kama mshampiga mtu goli 5, goli 6, 7. Sasa kuna wakati mnaweza kawa mstari wa kati pale mkataka kuturudisha sisi wengine, yani mimi ndio niendelee kuhesabu mipasi yangu. Yani ushampiga mtu goli 10, goli 7, goli 8. Mipasi kama hiyo sawa inaruhusiwa, lakini hujapata hata goli unaanza staili hiyo. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukarudisha ngoma ikasinzia hapa katikati, ikaja kukukuta vitu vingine, ikawa ubaya ubwela ukatugeuka wenyewe. Kwa hiyo kama mimi hapa ni jambo la faraja, jambo la heri kama pasi zetu zitakuwa zinaelekea mbele. Na mimi ndio muumini sana wa pasi za mbele. Pasi za nyuma mimi bwana sio siri. Mimi sio muumini wa pasi za nyuma.
Upende.
Pasi za nyuma tushapata matokeo sahihi na dakika tayari zisha ambatana na mvua. Kwa hiyo tushapata pointi za kutosheleza 3, tushapata magoli ya kutosheleza, ndio hapo kidogo ndio unaweza ukafanya hivyo. Na ukiangalia timu yetu ina tabia ikishapata goli 2, goli 3 inakuwa kama inalizika. Sasa at least kidogo na imani kabisa huyu mwalimu tuliokuwa naye huyu sasa hivi, huyu mzee wa tatu huyu, zikishafika goli 5 yeye atakuwa anaona bado. Kwa hiyo pasi za mbele mimi vile vile ni mmoja wapo wa waumini, sio kama za nyuma. Nyuma tushafika dakika 85 huko ushapata goli za kutosheleza, basi zipigwe mipasi ile ya nyuma, tuanze kuhesabu mipasi ile mikalkuleta yangu na calculation yangu yaendelee ile kisawasawa.
Kwa ajili ya burudani. Mwamba Mohamed Bajaber, taarifa ziko kwamba yuko fiti kalikiti kwenye kikosi cha Simba baada ya kuwepo toka amesajiliwa hatujamshuhudia na amesemekana akiwa kwenye majeraha ya muda mrefu, lakini sasa hivi taarifa ipo, yuko fiti kwa ajili ya kutumika kwenye kikosi cha Simba.
Kwanza ni jambo la faraja, jambo la heri ni kuwashukuru madaktari wetu Edwin na jopo lake kwa ujumla kwa hicho walichokifanya. Unajua timu lazima naye muwe na madaktari. Madaktari nawapongeza na washukuru sana, wametumia huduma zao sahihi, nyakati sahihi, amerudi mapema mno tofauti na tulivyotarajia. Ni jambo la heri. Na ukiangalia huyu jamaa uchezaji wake mimi namfananisha na Ronaldinho. Kwa hiyo nikiangalia ili tena ni balaa lingine.
Ronaldinho.
Yaani ni mchezaji kwanza mwenye spidi ya ajabu mno, anakimbia. Yaani yule wale waliomuona Budo hizi siku mbili tatu anavyocheza, SGR jinsi inavyokimbia ile. Da tu Kigoma ile spidi yake, spidi yake.
Faster.
Sasa huyu Bajaber mara tatu yake, ana spidi, ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technical. Yaani ukimwangalia anakimbia ile kimikimbio ya kimpira zaidi. Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri. Tunaendelea wana Simba kuendelea kula mtoli, minyama naona iko chini. Ni jambo la faraja, nimefarijika, nimefurahi sana sana.
Kwa urejeo wake.
Asante.
Moja ya kitu ambacho tulizungumza na kuonekana kumkingia kifua ni kocha wa Young Africans Romain Folz, na kusema kwamba pale Yanga yes sio tatizo, bali tatizo ni kuondoka kwa wachezaji wao akiwemo Hadi Aucho ulizungumza. Lakini kwa taarifa ambayo iko sasa hivi, Young Africans wamegairi kumuondosha kwenye kikosi kocha Romain Folz. Taarifa hii kwako unaipokeaje? Pasi milioni.
Nalipokea vizuri kwa sababu ingekuwa unajue tunapoleta makocha afu asubuhi tu unakuwa umemuondoa, ameondoka naye inakuwa hailetagi picha nzuri, inaleta picha mbaya. Ukiangalia kama Afrika Mashariki na Kati sasa hivi soka letu linakaa katika mstari wake. Ni jambo la kumshukuru Mungu na jambo la kupongeza mimi binafsi. Ingekuwa tena wanaleta comedy fulani ya mfutu Ingekuwa ni vichekesho. Nampongeza Engineer Hersi na ambaye sasa hivi kama mjumbe wa vilabu kwa kupitia FIFA. Ni jambo la heri, jambo la faraja la kumbakisha mwalimu kama yule, wacha atulie naye angalie wachezaji wake walivyo. Na kingine, unajua unapokuwa na mwalimu muda mrefu anakuwa anaisoma timu yake na mapungufu gani, ajue afanyeje. Ukiangalia kweli watani, ukiangalia walikuwa na mihimili mitatu. Muhimili wa pale juu kipindi kile ndo kulikuwa Aziz Ki, tena hayupo. Hapa kati ndo Aucho, nyuma ndo huyu Kipao Dijala. Ukiangalia mihimili yao mitatu imebakia muhimili mmoja. Kwa hiyo inahitaji wapitie nyakati ngumu, nyakati za uvumilivu. Kwa hiyo lolote likiwatokea wasishangae, wajue ndio timu yao jinsi ilivyo. Kwa mfano nitaenda kidogo, nitaingilia, ukiangalia tele timu yao ile ya wanawake wamefanya jambo la heri. Ndio maana mimi siku zote naambiaga yule Edna ni mwalimu wa mpira yule dada Wamempa nafasi Edna Lema Mourinho.
Edina Lema.
Wamempa nafasi mwaka jana, mwaka huu, na umeona mwaka huu timu yake
Ina improve.
ndio mwalimu anavyotakiwa. Unajua sisi wengine ni watu wa football. Ni jambo la faraja, jambo la heri. Kwa hiyo wavumilie hata hapa katikati wakicheza kwenye kimataifa, hata kama watatoka mapema, watayumba yumba kidogo, watasheki, wavumilie mpaka hapo baadaye wakae wajue kwamba tumejikwaa wapi, tumekwenda wapi. Ndio jinsi ilivyo football. Ni jambo la faraja, jambo la heri kama kweli wamembakisha. Mimi nitaka kushangaa, yani walikuwa na maamuzi yale ya kama timu zetu za Kiswahili za Uswahilini sana, yani hapa kidogo naona na hapa bigi hapo kwa hilo yani.
Tuje hapo kwenye soka la wanawake, umegusia kidogo hapo jana mmeshindwa kufurukuta mbele ya JKT Queens na mmepoteza ngao ya jamii mabao 2-1, yakahusika bao moja mkijifunga huko kwa JKT. Umeona timu pia ya wanawake ya Young Africans, bila kusahau timu ya Mashujaa. Ushindani unauona unaenda kuwa wa aina gani kwa hizi timu za wanawake msimu ambao unaenda kuanza tarehe 6 mwezi wa 11?
Kwanza yote niwapongeze sana TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kupitia Wallace Karia na jopo lake lote kwa ujumla. Soka la wanawake limekuwa tayari lina mvuto sasa hivi, na imani kabisa mwakani kwa jinsi lilivyo lile soka la wanawake litaanza kupewa hadhi sasa, watu tutakuwa tunaingia na viingilio kwa hata kama kiwe kidogo, yani kuwe kunapewa hadhi fulani, sio kwamba bure bure ile kidogo. Nafikiri kama yani kiingilio kiwe hata kama hata kiwe 1000 au hata 2000, yani kulipa heshima, kulipa thamani ile soka la wanawake lina vipaji kweli kweli.
Thamani
Kuna winga mmoja anaitwa si Wilfrida nani yule dada yule wa JKT, yani kadogodogo janja hivi vyake kama vina utege, sio kama utege kama sio utege hivi.
wa JKT, binti mdogo mdogo hivi.
Mpira mzuri, tumefarijika tukiangalia Mashujaa, hata timu zingine ukiangalia zinacheza vizuri, na kilichotukosti timu yetu sisi mimi nafikiri ni ugeni wa baadhi ya wachezaji wengi wageni, na hata mwalimu ule mgeni. Hata tumecheza pamoja hata mechi ya kwanza ile, japo tumewafunga wale walikuwa siku Mashujaa wale.
Mashujaa.
Nikaja nikaangalia jana, japo nilikuwepo dakika zote 90 hatukucheza vizuri, tulipoteza, lakini na imani kabisa walimu watalifanyia kazi hilo. Mimi nimezoea, ujue muumini wa mipasi, pasi sikuziona, mpira sikuona. Simba Queen naijua mimi, sio ile ambayo niliona jana.
Kuiona bado.
Kwa hiyo na imani kabisa jopo zima na technical bench watakaa vizuri na wachezaji, tutakaa vizuri na ligi bado, ujue ligi ni marathon. Kwa hiyo na imani tutatengeneza kikosi imara cha kuleta zaidi ushindani, na logo yetu ya mnyama Simba Queen itafanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la faraja. Soka la wanawake lina mvuto sasa hivi, ni mtoko fulani, mtu naenda kabisa kuangalia vipaji. Ni jambo la faraja, nimefarijika sana.
Mrekebishie wapi Simba Queens kwa namna ambavyo mwatazama kwenye mechi hizi mbili kabla ya kuingia rasmi kwenye biringi za ligi yenyewe?
Ni mpira ukitoka sehemu moja ujulikane unaenda sehemu gani, hicho ndo swala la muhimu. Ukitoka sehemu moja uonekane unakwenda wapi, unafukuta nani. Mengine kwenye kufunga sina wasiwasi, akina Kwangwa na wenzake sina wasiwasi, akina Mnuke wale na nani. Forward tunazo, na hata usajili tufanya mpya ule dada kutoka Uganda na wengine Kameruni wapi. Kwa sina wasiwasi na wote, na imani wao wenyewe wakikaa siku mbili tatu hizi ligi itakapoanza tayari hapa tutafanikiwa mbele ya safari, na umoja wao wachezaji na mshikamano wao, wajitume kisawasawa, pambane kisawasawa, na imani tutafanikiwa.
PASSMILLION, chochote cha kumalizia?
Ami sana sana tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, hasa dua na sala, sisi ndo slogani yetu. Mzee wangu wa Zanzibar Jabu Hamisi, Waendeleze tu jua, mwenyekiti wa wazee, dua ndo muhimu kila kitu, kwenye mvua, kwenye jua, dua muhimu sana. Hata hapa Dodoma Juma Katenga, dua muhimu. Lisha Transporter Mwanza kama Ngafeli, sana sana ndio hicho, bila kumsahau mzee wangu Hamisi Kondo, mzee wa kanzu nyeupe, na imani dua ndo kama uji na mgonjwa. Kwa hiyo mengine tumwachie tu Mwenyezi Mungu ya.
Asante PASSMILLION.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka huwa kibebagi mzigo.
Asante.